Huko skankudwa anaondoka.
Nakutegemea baba. Yaani huyu bwana mdogo bwana. Yaani mimi kweli mimi ndo kutoa hicho kiasi cha fedha hicho. Bwana nichukuliaje huyu? Maliza kazi yangu uje tumalizane. Tuone mimi na wewe nani mjanja.
Eliki! Eliki uko wapi? Eliki! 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 Ah, sasa ukaenda wapi bwana? Au utakuwa kwenye kalala sijui. Maana nimeita sana. Ah, mimi naita muda wote bwana, wewe ulikuwa wapi bwana?
Nilikuwa chumbani. Nilikuwa nasikiza muziki.
Nimeita sana bwana. Ah. Aliki, unakumbuka kile nilichokwambia ile siku ile kwamba mjomba Kibangu ndo aliyemuua baba? Ile ni ukweli. Mi bwana, si nimetoka dukani bwana, nikawakuta wanaongea pembeni ya gari, nikasikia wanaongea wanataka watuangamize sisi ili mali zote sisi tumepewa sisi, anataka mali zote achukue mjomba Kibangu, anataka atuangamize kama alivyomwangamiza baba.
Ni kweli unachokiongea hapo?
Mimi naongea ukweli, mimi si nimewasikiliza, nimetoka dukani.
Una hakika?
Ndiyo, mimi na uhakika.
Nakuuliza tena, una uhakika?
Ndiyo. Hi, sasa unaenda wapi Eliki? Unaenda wapi wewe? Njoo hapa. Eh. Naambia jambo mtu anaondoka. Sijui nitafanyaje. Sijui akaenda kutafuta kusababisha balaa huko.
Yaani nimekuita muda mrefu, sasa ndo nakuja.
Niambie kuna shida gani imetokea?
Wewe mimi nimesikia habari kwamba wewe unataka kutuangamiza. Hivi ni kweli ama ni uongo?
Hizo habari wewe umezitolea wapi kwanza?
Nimesikia kwa watu.
Kwa maneno ya watu siku hizi ndio yanakuchanganya, yanakupa dharau, yanakupa kiburi hadi unakuja kunitamkia maneno kama hayo, si ndio hivyo? Eti.
Mimi nimekuja tu kujua huo watu wanavyosema ni ukweli ama ni uongo. Na kama ni ukweli, basi gundua kwamba hiyo plani yako haitofanikiwa.
Anko bwana. Hivi wewe kwa unavyonifahamu kweli ndugu yangu? Nimekulea toka mtoto mdogo ukiwa hapa. Sijawaza wala sijafikiria kuhusu tukio kama hiyo. Alafu leo hii imefika umri kama huu niwafanyie ukatili kama huo. Inakuja kweli?
Inawezekana.
Yaani unaongea kabisa kwa ujasiri yangu.
Unaweza kumuona mtu usoni alivyo, lakini moyoni humjui.
Basi nikutoe shaka tu wangu. Jinsi nilivyo na hivyo unavyoviongea ni vitu viwili tofauti. Sawa? Alafu moyo wangu mimi haupo hivyo unavyofikiria, sawa? Mimi siwezi kuwafanyia ujinga kama huo, nawapenda sana.
Kwa
Mimi na nyie ni kama ndugu tu. Nadhani unalijua hilo. Nyie ni watoto wa dada yangu anko.
Kwa hiyo nataka kusema Watu wote wanakusingizia. Angekuwa ni mtu mmoja tungesema sawa, huyu ana chuki na wewe, lakini yaani watu wote pale kwenye mtaa wetu wanafahamu hilo jambo.
Kwani wewe anko, leo hii umekuwa mgeni na maneno ya binadamu? Au ni binadamu tu waache waongee, lakini ukweli ndio huu mimi ninaokuambia. Mimi siwezi kuwafanyia ujinga kama huo. Huo ni upumbavu anko.
Kwa watu wa pale wote wana chuki na wewe.
Siwezi jua anamaanisha nini, lakini mimi nikutoe shaka tu. Sina kabisa roho hizo, sawa? Usinifikirie vibaya anko. Sawa?
Naongea mara mwisho, kama ni kweli basi gundua hiyo plani yako haitowezekana milele.
Plani gani anko unayoiongelea wewe? Maana mimi nishakuelekeza kila kitu. Mimi si hivyo hivyo unaponifikiria anko. Wewe ni ndugu yangu na yule mdogo wako kabisa, mnajua hilo. Sasa ya nini tufike kote huko ndugu yangu? Niongee lugha gani ili unielewe mjomba? Ni kweli mimi leo kuwafanyia tukio kama hilo? Tuelewane basi anko. Halafu vitu kama hivyo hebu vitoe kabisa akilini mwako. Nadhani unanielewa sasa, si ndio hivyo?
Kwa hiyo vitu ambavyo vinatishia maisha yetu tuvitoe katika akili yetu.
Hizo ni kauli tu za walimwengu, sawa? Umenielewa mjomba?
Narudia kauli yangu ile ile. Kama ni ukweli, tambua kwamba kitachokutokea utasimulia hadi familia yako itajua.